RWANDA yaishutumu Uingereza kwa kusitisha msaada wa kifedha. Mimi ni Togolai Alfred Malube. Rwanda imelalamika kuhusu vikwazo vilivyotangazwa na Uingereza dhidi ya nchi hiyo kwa shutuma za kulisaidia kundi la waasi wa M23 mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Rwanda imetaja Uingereza kama ambavyo sasa imeonyesha inasimama upande gani katika mzozo wa DRC, na ikiongeza kwamba daima haitakubali kuweka rehani usalama wa maisha ya raia wake kwa kuogopa vikwazo. Vikwazo vilivyotangazwa na Uingereza ni pamoja na kusitisha kwa muda misaada ya fedha ya moja kwa moja kwa serikali ya Rwanda isipokuwa misaada kwa watu maskini na wenye mahitaji maalum, kuzuia matangazo ya kuitangaza Rwanda katika medani za kimataifa, kusitisha ushirikiano katika mafunzo ya kijeshi baina ya nchi mbili, pamoja na kususia kuhudhuria mikutano ya kimataifa inayofanyika Rwanda. Uingereza imesema pia kwamba itaendelea kushirikiana na mataifa mengine kutathmini uwezekano wa kuiwekea vikwazo zaidi Rwanda kutokana na kuhusika kwake katika mzozo wa Kongo. Habari picha ni klabu ya Arsenal ina mkataba wa kuitangaza Rwanda kama kivutio cha utalii. Kupitia tangazo lake la serikali ya Rwanda imesema wazi kwamba vikwazo vya Uingereza dhidi yake sasa inaweka Uingereza katika nafasi yake kwenye mzozo huu na kwamba Rwanda inasikitishwa na uamuzi huo wa Uingereza. Kupitia tangazo lake la serikali ya Rwanda inasema kwamba kamwe Rwanda haiwezi kuvishwa mzigo wa uongozi mbovu wa serikali ya Kinshasa, huku mataifa makubwa yakiendelea kuibembeleza kwa sababu ya maslahi yaliyojulikana. Kutangazwa kwa vikwazo hivi kumezua malalamiko kutoka kwa wananchi wa kada zote, hasa kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia wanasiasa wamelaani kitendo hicho. Dr. Frank Habineza ni mkuu wa chama cha Green Party of Rwanda amesema kuwa M23 ni raia wa Kongo, sio wa Rwanda. Hawa ni watu waliojikuta pale baada ya mipaka kuchorwa na wakoloni. Hilo ni jambo la wazi, hata DRC inalitambua. Ni watu wanaopambana kwa ajili ya kudai haki zao. Inakuwaje kila mara serikali ya DRC inalaumu Rwanda? Sisi tunaitaka serikali ya DRC iwasikilize watu wake na sio kutulaumu sisi. Bi Christine Mukabunani ni mkuu wa chama cha PS Imberakuri amesema kuwa linapokuja suala la maslahi mapana ya nchi, wao kama wanasiasa tofauti zao wanaziweka kando. Amesema kuwa linapokuja swala la kundi, maslahi ya nchi yetu, sote tunasimama pamoja. Hapa hakuna cha mimi ni mwanachama gani, na ndiyo maana tumetoa wito kwa kila mtu kuitetea nchi hii. Hatukubali, hii ni vita ya wananchi wote. Vikwazo vya Uingereza vimekuja wiki moja baada ya Marekani kumwekea vikwazo naibu waziri wa mashauri ya kigeni anayehusika na ushirikiano wa kikanda, jenerali mstaafu James Kabarebe. Yeye ameliambia bunge kwamba mataifa yote yanayowekwa vitisho vikwazo, wao ndio waliopaswa kuwajibika pamoja na serikali ya Kinshasa ambaye yeye anasema ndio chanzo cha mzozo huu. Wote wanawajibika. Ukiona mataifa makubwa yakijitoatoa kutangaza vikwazo, wao ndio wanaopaswa kuwawekea vikwazo kwanza. Watu wa mwanzo kabisa ambao wangewekewa vikwazo katika mzozo wa mashariki mwa DRC ni jamii ya kimataifa. Uingereza imekuwa mshirika mkubwa wa Rwanda baada ya Marekani, hasa katika nyanja ya ulinzi na usalama, elimu, kilimo, utawala bora na mazingira. Vikwazo hivi vya Uingereza huenda vikaathiri mikataba kati ya serikali ya Rwanda na timu ya Arsenal kuitangaza Rwanda, lakini pia kuathiri pesa katika sekta ya kiuchumi na uwekezaji kwa ujumla. Hii ni Mbughi TV.